Kutowapa thamani makocha wazawa, kwa sababu makocha wazawa wana uwezo, lakini je, thamani ile wanayoipata inalingana na siku hizi mpira, kwa sababu imekuwa biashara. Kwa kuna mawakala wengi ambao wanakuja kutokana na interest zao za maisha, pengine kupata chochote, wanaenda kuwaleta walimu ambao pengine uwezo wao, walimu wa Tanzania wako wazuri wazalendo, ambao wanaweza kufanya ile kazi kuliko nao, lakini kwa sababu tu ya maisha, yani wamekwenda, mtu anasahau mpaka wanasema charity began at home.
Yeah.
Kila kitu chema basi kianzie nyumbani kwako. Lakini sasa makocha wazao wako na wanakosa kazi. Kwa sababu nini? Watu wamegeuza soko sasa limekuwa Tanzania kwa makocha kutoka nchi jirani.
Umezungumzia hapo kwenye swala la thamani ambayo wanapewa makocha wa kigeni. Maanake makocha wazawa hawapewi hiyo thamani.
Yes.
Lakini Mbeya City walikupa thamani kubwa kipindi kile, na mwisho wa siku wakakupa nafasi ukafanya vizuri na Mbeya City, baadaye ukaondoka ukaenda Yanga.
Yeah.
Nini ambacho kilikutoa Mbeya City ukiwa kocha mkuu ukaenda Yanga kuwa kocha msaidizi?
Kwanza kabisa kwa sababu hayo ni ya kwangu mimi binafsi. Mimi nazungumza general ile kwanza ya makocha, kwa nini mimi ninachoona.
Yeah. Yes.
Kwa sababu kuna vilabu nilipitia vingine sio vinanipa thamani kama ilivyonipa Mbeya City na hata Yanga vile ilivyokwenda.
Yes. Yes.
Kwa sababu ya nilikotoka nilifanya kazi kubwa kwa sababu kudhihirisha mimi kwamba naweza kama Mtanzania kufanya kazi kuanzia Mbeya City.
Yeah.
Nimeanza nyuma vilabu especially vya Mbeya nimekwenda navyo vizuri, kwamba Tukuyu Stars
Yes.
Yes.
mwaka 2002 tulikwenda mpaka tukafika 8 bora, afu tukashika nafasi ya 6, ambao wakati ule kulikuwa kuna mashindano yanaitwa ya Tusker.
Yes, nakumbuka.
Ilikuwa nafasi ya kwanza mpaka ya 6 ndio mnashiriki mashindano hayo.
Yes.
Kwa wakati msimu ule tumekwenda tukaiwezesha ikafika ikashiriki mashindano ya Tusker. Umeelewa? Kwa hiyo nilifanya vizuri na Tukuyu Stars, nikaja nikaenda kwenye Tanzania Prison. Uliona wakati tulishika nafasi ya pili.
Yes.
Angalia Mbeya City tumepambana tukashika nafasi ya 3.
Yes.
Na tungeweza kuwa mabingwa. Lakini sasa mpira wa Tanzania ndio kama hivyo generali, una mambo mengi.
Mengi, yes.
Na sisi tulikuwa wachanga. Kwa sababu kama mwaka tunakwenda nao mimi nilikuwa najua kwa sababu nimetoka Tanzania Prison, niliona ligi kubwa. Kabla hata sijaanza kuingia kufundisha nilikuwa nafuatilia ligi, nafuatilia michezo kwa sababu napenda mpira. Na nikaenda kuusomea sasa kwamba nikiwa mwalimu nifanye nini. Kwa hiyo kukichanganya na falsafa ambayo kila mtu anayo kichwani mwake, mimi ya kwangu ninayo na naamini katika njia hiyo, na nimeweza kuimplicate, nimeifanyia kazi na ikatoa. Sasa nije kwenye swala lako kwamba nilifundisha Mbeya City kwa mafanikio makubwa.
Yes.
Yale mafanikio ndio yaliyowafanya Yanga waje kusema tu njoo uje tusaidie. Na ule mwalimu alikuwa Hanse, yule mzungu akasema mimi nataka kocha yule wa timu ile.
Yes, Hans kwa Hans.
Kwa sababu kwanza tumecheza nao, naona timu inatupa jasho, inatupa ugumu, timu imekamilika kila idara, yani unakwenda dakika ya kwanza mpaka ya mwisho wanacheza mpira mzuri na hivi, na nidhamu ya timu inaonekana ipo. Kwa hiyo mimi nataka mtu kama yule aje kwangu anisaidie.
Yes.
Kukubali kuwa kocha msaidizi ni kwamba sikuwahi kufundisha kwanza timu kubwa hizo kwanza.
Yeah.
La pili, kuna mwalimu mgeni ambaye pengine sisi katika kufundisha kwetu tunaweza tukasoma sawa knowledge.
Yes.
Ana license A na license A ya CAF. Ana license B pengine na license B labda ana UEFA pengine ya ziada ambayo sina. Sasa kutokana na experience aliyokuwa nayo na utendaji kazi tunasema utendaji kazi wa mwalimu yule, mimi kama Mtanzania nataka nijifunze utamaduni mwingine wa kutenda kazi kutoka sehemu nyingine.
Yeah.
That's why nikakubali kwamba Yanga ni timu kubwa kwanza kuliko nilotoka, ni timu kongwe, na nikifundisha timu ile kubwa ambayo ina washabiki wengi sana Tanzania nzima, kuna experience nitakayoipata, nitasoma shule kwamba inaniambia timu ikiwa iko hivi na watu wako wengi wanaishabikia na pressure ile, kwa sababu lazima timu ikiwa na mashabiki wengi na pressure. Mbeya City of course tulitengeneza mashabiki, tukawa tuna na timu yao ikawa nao inakuja kwa pressure. Ukitoka Yanga Simba ikawa Mbeya City sasa ni timu ambayo ina pressure na watu wengi.
Maana siku mlikokuwa mnaenda mlikuwa mnapokelewa sana.
Tulikuwa tunapokelewa sana kwa sababu watu waliikubali timu kutokana na juhudi na zile ilivyokuwa inaonyesha na inatoa upinzani wa kweli, kwa sababu tuliweza kupata watu kutoka Marekani, lakini Watanzania wanataka jezi watumiwe kule, watu Tanzania Mwanza kule, kila sehemu.
Yeah.
Tukasema Tabora kulikuwa kuna ligi, lakini mara nyingi tukipita na gari tunaenda kucheza wanataka jezi. Kwa hiyo ikawa timu ambayo imejitengeneza kutokana na uwezo wa uwanjani, iliwavutia watu wengi sana.
Lakini kocha, katika Naweza nikasema katika makocha wazawa ambao waliweza kupata mafanikio ndani ya ligi yetu ni wewe ukiwemo. Uliweza kuiongoza kikosi cha Prison kikamaliza kwenye nafasi ya pili, lakini pia kikosi cha Mbeya City kiliweza kuchukua ubingwa, lakini pia
Yeah. Pili, yeah.
No,
Kilikuja nafasi ya tatu.
kilitoka nafasi ya tatu, yes, nafasi ya
walifika nafasi ya tatu. Yes.
Yes, yeah.
tatu ambayo Simba tunakumbuka ilimaliza nafasi ya nne,
Ya
Nafasi ya nne.
yes, kwamba ilizidi hadi kikosi cha Simba kwenye ubora wake.
nne, of course. Yes. Yeah.
Sasa hebu tuambie, tunaona makocha sasa hivi ambao wapo katika ligi hii mpaka sasa hivi kwenye zile timu tano bora katika msimamo ipo timu moja tu yes, ambapo ndio ipo kwenye msimamo.
Polisi.
Kwa hiyo makocha wamepewa nafasi lakini bado hawajatuonyesha kwamba wanaitendea kazi ile imani waliopewa. Nadhani
Mimi nikupe siri moja kwamba ndio gani niliyosema. Kwa sababu mwalimu atakuwa na mahitaji yake. Je, wanamtekelezea vile? Tunaona mwalimu huyu anapambana, amefika nafasi ya tatu au ya nne ya polisi ambaye mwalimu Malale 50, wachezaji wako bora, lakini je, mahitaji yake yote anayoyahitaji? Nikupe mfano mmoja kwa sababu nilifika sehemu nilikuwa okay kiuchumi, labda tuseme labda timu nilikuwa nafundisha mwanzo. Programu yangu nikawapelekea nahitaji mipira 50. Walinishangaa sana viongozi. Wakaniambia timu imeshashinda na mpira mmoja. Unaona kiongozi wa mpira huyo? Wewe unahitaji mipira 50.
Ya nini?
Yaani yote si mpira miwili mitatu itatosha. Golikipa mmoja anacheza wa ndani mpira mmoja mpira mmoja. Mimi nikasema tunaenda kwenye elimu gani? Kwa sababu sisi tumesoma na vitu hivyo natakiwa ndio visaidie. Ndio nyenzo za kazi yangu. Sasa facility kama hizi nasema kama huyu mwalimu amejitahidi kwa kusimama kwenye mguu yake. Kuna vitu anapata anaungwa mkono, kuna vitu vingine pengine bado. Hawezi kununua mchezaji ambaye Yanga anaweza kumnunua. Huyo mwalimu akipendekeza mchezaji anamwambia huyo uwezo hatuna. Tafuta mchezaji Tanzania hapa ambaye anaweza kuweka, tukamchukua kwa kiasi ambacho wanacho. Kwa hiyo kutokana na ubora na wachezaji na kikosi kilichopo ndio kitakuwa kinapambana kufika katika hatua zile. Kwa sababu huwezi kucompete na watu ambao wamesajili wachezaji wa mahela mengi, wametoka nje, wamekuja kurudi, na utasema mimi Tanzania nataka ni fight, utafight kweli, lakini je, quality, yani ubora wa wachezaji uliokuwa nao wanaweza kupambana na wale ubora wa wale wachezaji wanaonunuliwa kwa hela nyingi?
Yes. Wenye klabu nyingine.
Yes.
Sasa ndio hiyo inakuja, utaona watapiga mark time, hawezi kuwa nafasi ya kwanza, ya pili, ya ngapi, ya tatu, wanagombana ya tatu, ya nne, ya tatu, ya nne, hivyo hivyo itakuwa. Lakini kufika pale juu pana kazi kubwa, kwa sababu ya hiyo nimesema wachezaji walionao ni wazuri, lakini je, ubora umekuwa mbora zaidi kuliko wale wa juu? Hapo ndio tunakuwa swala lile.
Wakati ukiwa Mbeya City ulitengeneza wachezaji bora wengi sana, ukawatengeneza kina Deus Kaseke wakaja vizuri sana, na tukategemea kwamba labda msimu mwingine ulifuata kama ungeendelea kubaki Mbeya City, Mbeya City ingeendelea kubaki kwenye performance ile ile, walau tungeiona hata ikichallenge Simba na Yanga kwenye kuchukua ubingwa, lakini mwisho wa siku ukaondoka. Maana yake ukiachilia mbali sababu ya kwanza ambayo umeitoa kwamba ulikuwa unataka kwenda Yanga kujifunza, maana tulitegemea kwamba ungejifunza Yanga labda kwa mwaka mmoja, halafu ukaendelea kurudi Mbeya City au timu nyingine yoyote, ukatengeneza sasa ile CV yako ukaitengeneza kwa ukubwa kwamba tayari nimeenda kwa Pluijm nimejifunza, ngoja niende kwenye timu nyingine sasa niwaoneshe Watanzania kwamba sisi makocha wazawa tuna uwezo wa kupewa, tukipewa thamani tunaweza kufanya vizuri.
Yeah.
Kwa nini haikutokea kitu kama hicho?
Ilitokea labda tu utakuwa una kumbukumbu ya kutosha, kwa sababu unakwenda mambo mengi, kwamba nimekwenda hatua ya kwanza, nimesema hiyo point ya kwanza.
Yes.
Point ya pili, nishatengeneza kikosi ambacho kilikuwa kina compete, na nilisema mwaka ule tungeweza kuwa mabingwa kama vile vile Tanzania Prison ambayo ilishika nafasi ya pili. Ni mwaka ambao mimi nilitegemea tutakuwa mabingwa, na nilitengeneza kikosi ambacho kama vile nilivyotengeneza Mbeya City.
Yes.
Timu kikaa nao msimu mmoja miwili, mimi ndio nataka. Sio msimu mmoja mtu anakuambia anataka matokeo. Hata alivyokuja Mayanga kuja kuniomba mara pili akasema mwalimu, unaonaje sisi tuna wachezaji? Nikasema no, haiwezi kuwa hiyo, itakuwa ni miracle, ni miujiza itafanya tuwe mabingwa. Kikosi kinatengenezwa, akihitaji msimu huo huo tukiweza kupata matokeo.
Au walivyokufuata msimu wa mwaka 2000.
Acha huyu juzi nasema walivyonifuata 2015 nilikuta kikosi kiko kizuri, tukashirikiana na mwalimu Hansi tukachukua ubingwa, tukachukua ubingwa wa ligi, tukachukua ubingwa wa FA, tukachukua ubingwa, yani tukarudia mara mbili mpaka mara tatu, alikuja na Ndamira, tukachukua mara tatu mfululizo, yani tukachukua mwaka wa tatu Kama ile miaka miwili nimechukua na Hans na miaka 3 nikachukua na Rwanda Mila.
Yes.
Yes.
Ikawa Yanga imechukua miaka 3 mfululizo. Sasa nikwambie katika Prison ilileta changamoto kubwa sana. Mimi nasema ni timu ambayo nilitengeneza, nilikuwa na 100% kwamba tutakuwa mabingwa.
Mm.
Lakini nikuambia kitu cha kuchekesha ambacho labda unaweza ukakiona ni kitu kama story, lakini ni vitu ambavyo vilikuwa applicable.
Mm.
Nisikujua huyu mtu ananiambia kwa ajili gani. Aliniambia, mwalimu, timu yako nzuri, lakini huwezi kuwa bingwa. Mshabiki wa timu hizi kubwa mbili.
Aliyekutamkia hivyo.
Ni
Yaani
Okay.
shabe.
kiongozi alikuwa kiongozi alistaafu, akaniambia bana, well done.
Mm.
Kazi nzuri unafanya Mwambusi.
Mm.
Lakini kuwa mabingwa hapana, timu yako haiwezi kuwa bingwa.
Sababu alikwambia?
Nikamwambia nimewacha kwa pointi 13.
Mm.
Nitakosaje kuwa ubingwa mimi hapa? Na kikosi ninacho imara.
Mm.
Akaniambia wewe subiri utaona.
Mhm.
Aliniambia hivyo, subiri utaona.
Aha. Na kile
Na
Sisi Mbeya tulikuwa tufungwi pale, lakini tukaanza kufungwa Mbeya. Tunapata penalty, refa anaambia twende.
sasa
ah.
Lakini ile timu nyingine akiangushwa pale amelala. Tunafungwa tukaondoka. Nikaanza maneno yale yananipigia kengele sasa. Ya, mimi nyumbani sitaki kupoteza mimi hapa. Na niliweka rekodi ya kutopoteza nyumbani mchezo.
Yes, kwa muda ya
Sasa kwa nini awamu ya pili hii mechi kama 7 8 za mwisho hizi
Mm.
unapoteza.
napata vitu vigumu sana?
Mm.
Tukawa tunapoteza, tunafanya nini?
Kwa hiyo
Kwa hiyo ni hilo kitu ambacho nasema tigi. Lakini nikasema anyway tutakwenda tutasimama kwa miguu yetu. Si mechi za nje sasa kukaa hata nyumbani tunapata tabu.
Mm.
Nikakaa na wachezaji wangu tukaeleza uongozi, nikamwambia tufanye motivation kidogo kwa wachezaji ili courage ipate, kwa sababu timu ilikuwa ya jeshi ile. Timu ya jeshi na utaratibu wake. Nikamwambia hapana, tafuteni posho tuwape wachezaji hawa. Lengo kuchukua ubingwa.
Mm.
Sasa kama hatutawapa motivation hawa itakuwa shida. Wakanisikia wale magereza, tukawa tunawa motivate wachezaji. Ndio mpaka mwaka ule tukashika nafasi ya pili. Simba alikuwa na Milosevic akashika nafasi ya tatu.
Yes.
Yanga alikuwa na Kondik ndio wakaja kutupita sisi. Wakashika nafasi ya kwanza. Kwa hiyo tukawa Yanga, Prison na
Na Simba.
Mm.
Simba. Ndio hiyo Mbeya City unakuta ilikuwa Yanga si Azam, tukawa sisi alafu Simba.
Baada ya
Kwa hiyo ni misimu ambayo mimi naikumbuka sana katika maisha ya kufundisha soka, lakini najua mpira wa Tanzania lazima tukae chini, watu wakae chini wafikirie sana, wafikiria sana mpira wetu. Sisi tunahitaji ni kitu gani? Kwa sababu ndio maana hatuwezi kupiga hatua kwenda nje.
Yes.
Yaani hatuwezi kupiga hatua ndefu mbali tukasifika kama vilabu vingine vya Western au Mazembe nini, pamoja na uwekezaji.
Baada ya kauli ambayo alikuambia yule kiongozi.
Yeah.
Sasa kilichobadilika ni kwa upande wa waamuzi tu au wachezaji wako wenyewe walibadilika? Kwa sababu kama alizungumza kauli ikaenda kureflect reality uwanjani, maana yake inawezekana hata kwa wachezaji wako pia kuna kitu ambacho kilienda kubadilika moja kwa moja, kuiachilia mbali ambazo na mbinu ambazo ulikuwa unazitumia kupata matokeo kwa mara ya kwanza before ya ile kauli kuipata.
Yeah. Mimi kama ungekuwa wachezaji wangu wanacheza under, yani wanacheza chini ya kiwango kile nilichotegemea, ningeweza kuliona hilo swala.
Mm.
Lakini wachezaji wangu walikuwa wanaweza kufight wakapambana. Lakini mimi ninachosema ni kwamba nini, mpira unaonekana unachezwa wazi.
Mm.
Yes.
Na kuna baadhi ya zamani walikuwa na rekodi tu, mtu mmoja ukimpa na rekodi, sio kama siku hizi mitambo iko mingi.
Mm.
Kwa naambia angalau tupate hata kumbukumbu kidogo hizi. Unaona kabisa mtu sisi sio offside, lakini mwamuzi atanyosha offside. Kwa hiyo mimi sitaki kuwalaumu sana kusema nini, lakini najua ndio mpira wetu ambao ulikuwa zamani, anachelewa kuelewa kwamba kwa nini mtu aseme maneno ambayo baadaye anakuja kuwa yanafahamika.
Yes.
Wanasema kuna motivation ambazo zinapelewa kwa timu opponent, yani timu inayokuja kucheza na sisi wanapewa motisha kutokana na watu wengine ili waweze kutuzuia tusiende, tusipambane tukashinda hilo mechi.
Mm. Lakini kocha, wewe umefundisha klabu kubwa kabla kama Yanga na ulisimama kama kocha msaidizi. Lakini pia ulishawahi kusimama kama kocha mkuu.
Kama kocha ya mwisho mwisho.
Yes. Lakini tukitazama kwenye hii miaka ya karibuni vilabu vya Simba na Yanga ni vilabu ambavyo vinaonyesha wazi kwamba vinapohitaji kocha mzawa basi anakuwa kocha msaidizi, lakini sio kocha mkuu. Unadhani ni nini sasa huwa inapelekea hivyo?
Kwanza kabisa ndio umesema mpira wetu wa Tanzania tunahusisha watu wote. Mimi nasema washabiki wana pressure sana kuwapa viongozi.
Yes. Mm.
Ukimweka mwalimu mzao anaona kama mbona wenzetu wale wana mwalimu wa kutoka nje.
Mm.
Unaona?
Mm.
Hilo linakuwa tatizo lingine ambalo linakuwa fikirika mpaka wanakuona kama. Kwa mara ya mwisho kabisa Yanga ambapo nilitoka nikarudi mara ya mwisho wakati wamemuondosha Kaze,
Mm.
Yeah.
masharti yangu ya kwanza niliwapa kama mimi kusimama kama mwalimu mkuu. Yaani sasa hivi nitasimama kama chief coach.
Mm.
Ndio makubaliano yetu. Kwa sababu mimi uwezo ninao wa kuwa chief coach.
Mm.
Kama experience Yanga nimeshafundisha mara tatu, kwenda narudi na kwenda narudi.
Mm. Yes.
Nimefundisha Azam, nimefundisha sasa experience gani ambayo nataka? Ukitaka mashindano ya nje nimeshashiriki CAF Champion, Confederation, nimekwenda nje najua taratibu zote.
Mm.
Kwa hiyo na mimi nataka nisimame kwenye miguu yangu kama nilivyokuwa nasimama Prison, Nasimama Mbeya City kwa sababu
Mbeya City.
Yes.
mimi najua elimu yangu nilionayo ni kama elimu nyingi tunasoma. Na juzi hapa nilipopumzika Yanga mwezi wa 6, tumesoma kozi ya CAF, tumesoma kozi ya Ujerumani ya educators, kozi ya instructor,
Mm.
Mm.
lakini online Ujerumani kwa sababu unajua COVID hatukuweza kwenda kwa tukawa tunasoma online, lakini kozi ya FIFA tumemaliza juzi juzi hapa, alikuja mkufunzi wa FIFA tumesoma educators course.
Mm.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaangalia mpira. Hamna kocha ambaye anaweza kukaa hivi. Ndio nilikuja nirudi kwa wazawa makocha
Mm.
Mm.
kwamba sasa hivi mpira ni yani uko wazi, kwa sababu kama wewe unaona mbinu zimekuwa tofauti, sisi hatuwezi kukaa kama walimu hivi hivi. Una safu, una Google, unauliza makocha wakubwa wanakujibu bila matatizo, wako cooperate sana. Kuna linki ambazo zipo za michezo ambazo zipo nyingi. Mbinu hii ngumu, mimi wakati mwingine hata nilivyokuwa nafundisha Mbeya City Prison, huwa naandika rimso.net, naenda kule kwa makocha wenzangu wakubwa, jamaa attacking play.
Mm.
Mimi kwangu kidogo inanisumbua kwa sababu kila nikifanya washambuliaji tunakuta ugumu. Wananipa yani end out kubwa hivi. Kwa tatizo hilo niwapa dogo tu. Unasoma mpaka unachoka, unasema ah, kumbe hivi. Unapata yes. Kwa hiyo kesho unaenda ku-apply uwanjani, unaona kinaleta mabadiliko. Wenzako wamekuchangia mawazo. Kwa hiyo hakuna mwalimu ambaye anaweza kukaa na wewe, na mimi nawashauri walimu wazawa wasione tu kama kuna ugumu fulani wa kuweza kufanya. Pamoja na kwamba timu zao pengine hazina uwezo wa kununua wachezaji wa kiwango kikubwa, lakini sisi tumeweza kuonyesha kwenye Tanzania Prison, tumeonyesha kwenye Mbeya City kwamba mimi nimetembea wilayani mule,
Mm. Mm.
Yeah.
naangalia the best player, naenda naangalia kwenye mechi, wala hawajui kama nimekuja coach.
Mm.
Naangalia mchezaji mechi akicheza hii, namfuata siku nyingine naambia Mbeya City nipeni usafiri, weka mafuta na kwenda.
Mm.
Naangalia mchezaji mara tatu, nasema huyu yes naweza kumchukua, huyu naweza kumchukua, nimchukua. Ndio tukatengeneza ile timu, ukaona iko strong.
Huo utaratibu ambao ulikuwa unautumia ukiwa wa kwenda kutembea kwenye sehemu ambapo watu wanacheza mpira, unaenda kuangalia wachezaji afu unakuja unawachukua.
Yes, scouting. Yes. Yes.
Wakati ukiwa kocha msaidizi wa Yanga, ulishawahi kufanya hicho kitu na kikawa na mafanikio?
Hey, mpaka kesho kuna wachezaji ambao tulikuwa tuna exploit. Kwa mfano kama tulichukua tuenda Coast tulikuwa tunacheza, nikamwona mchezaji kama Juma Maazi.
Mm.
Kwanza umri wake kwanza. Mimi naangalia kwanza age kwamba anaweza katusaidia kiasi gani mpaka kufika pale.
Yes. Mm. Yeah.
Sio kurecruit tu mchezaji ukamleta ana umri mkubwa, mwaka mmoja anacheza, mwaka mwingine unamtoa.
Mm.
Kwa hiyo kuna wachezaji ambao niweza kuwapendekeza na mwalimu akawa, mwalimu Ansu, kwa sababu tumefanya kazi kwa pamoja vizuri, alikuwa msikivu, anaweza akasema akaambia viongozi kwamba tunahitaji mchezaji fulani.
Mm.
Kutokana na mwalimu amemuona na mimi nimemuona, tunafanya. Kwa hiyo timu zinakosa sasa hivi scouting, ndio maana hizi timu wana mpaka timu kubwa wanasema kwamba ati wanafanya majaribio.
Mm.
Ni vitu vya ajabu.
Eh.
Tunaupeleka wapi mpira? Timu kama Simba tuseme labda ilipofika level yake pale, Yanga ilipofika level hii, utamwita mchezaji kumjaribu
Mm. Eh.
Unaenda kumfanyia majaribio kwenye michuano.
Hauwezi, yes.
kwenye mechi, kwenye michuano? Wewe umeshafanya scouting msimu.
Mm.
Mimi mwalimu sio. Mimi nikikuonesha mchezaji kwamba huyu mchezaji hawezi.
Mm. Eh.
Hawezi kabisa hata kucheza. Mwalimu wote atakuja kumwambia huyu mchezaji afanye.
Kwani kochi kumfanyia mchezaji majaribio manake unataka kujiridhisha kwamba huyu mchezaji naweza kwenda naye au nisiende naye.
Hizo timu youth unataka wewe vijana wadogo ndio unafanya scouting ya kuwaita wanacheza unawaangalia. Lakini sio majaribio unamuita timu kubwa kama yake iko ready tayari.
Kwani
Kachukue mchezaji kanunue.
eh.
Si timu zina uwezo?
Lakini sasa unaweza
Mm.
Yanga, Simba, Azam zina uwezo wa kununua mchezaji kwa wote.
Yes.
Kwa hiyo nenda kwenye ligi sasa hivi AFCON inachezwa pale.
si unaweza eh.
Kuna mchezaji gani mchukue achukue AFCON?
Ukaangalia wachezaji. Mm.
Angalia wale wachezaji wako pale wanavyocheza. Angalia wewe Equatorial Guinea alivyomng'ang'ania Algeria.
Eh.
Waangalia wale, mimi nilikuwa naangalia wachezaji fiziki, wachezaji wazuri wana akili. Kwa sababu mchezaji anataka sio kwamba anajua ana kipaji tu,
Mm.
Yes.
lakini brain nayo iwepo. Kwamba saizi natakiwa nipige pasi, saizi natakiwa nitulie. Saizi timu imekwenda nisifanye mwenzangu yuko offside nisimpasie. Lakini leo mpira ukiangalia kwetu utacheka Tanzania, ukikaa ukatulia hivi, vituko vingi unafanya wachezaji kwa sababu bado hawakuandaliwa kupata basic.
Eh. Vizuri. Yes.
Hawajawa tayari sana, ila wana kipaji, anaweza akacheza mtu tu mpira.
Mm.
Kocha, uligusia swala la elimu katika maelezo yako hapa.
Yeah.
Lakini kwa kipindi cha nyuma kabla hii TFF ya Karia sasa, kulikuwa hakuna utaratibu ambao wameuleta wa kuleta mafunzo, kuleta wakufunzi kwa ajili ya kuendesha hizo program za ukocha.
Yalikuwepo.
Yalikuwepo?
Ni muda mrefu, lakini walikuwa wanakuja.
Mm.
Tumesoma kozi za FIFA hapa.
Mm.
Mm.
Tumesoma au CAF tumesoma wameletwa hapa.
Yes.
Mm.
Tumesoma hiyo FIFA mara nyingi wamekuja na hao na chama cha soka cha Afrika.
Lakini
Si kwa full frequency kama ilivyofanyika kwa TFF.
yes, sio kama kwa sasa hivi ambavyo ilivyo.
TFF sasa hivi wamewekeza.
Mm.
Mm.
Na ni msifu kijana au director Milambo, Oscar Milambo,
Oscar Milambo.
Mm.
Mm.
anajitahidi kwa sababu dunia sasa hivi ilivyobadilika na inataka kasi kwenda namna ile. Lakini bila kusahau experience za walimu, hajasahau mwalimu. Ndio maana anatukumbatia hata sisi kwamba uwepo kutokana wewe umekwenda kwenye field muda mrefu.
Mm.
Kuna mwingine mwalimu anaweza kaja akapata elimu, lakini
Mm.
Mm.
ukienda kwenye field akashindwa.
Yes.
Yani sio kama ukisoma sana ndio unaweza kufanya kitu.
Mhm.
Application.
Yeah.
Sawa, kutenda ndio kunako inazingatiwa sana.
Mm.
Unatenda una uono gani katika kutenda? Kwa sababu timu yako ikifanya kitu lazima upate akili useme nimekaa, tunakosea wapi?
Mm. Mm.
Timu yangu sasa hivi inafanya kitu gani?
Mm.
Nifanye nini? Sawa.
Mm.
Initiative and persuasive, kutenda kwa haraka na kufikiri kwa haraka na kuamua haraka mama.
Mm.
Kwa hiyo mwalimu huwa mara nyingi ndo anaendesha mpira.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kingine kigeni labda nimekiona mpira wa siku hizi, yani mpaka dunia yote imebadilika.
Ne. Mm. Mm.
Zamani si walimu tunakuja pale unatakiwa ukae umevaa suti, umepiga tai, umetulia kwenye kiti wakati mechi inachezwa.
Yes.
Lakini mechi sasa hivi imekuwa mwalimu ukitoka huko hoi kama ulikuwa unacheza. Unapiga kelele, nenda nenda sasa mpira gani mimi nashindwa kuelewa, tuna drive wachezaji akili hivyo tunapa. Mchezaji umeshamwambia mwenyewe tayari akili yake haitumii uwanjani sasa.
Mm. Yes.
Wewe ukae uangalie panapokuwa panatakiwa sana kosa ndio usimame umuite au urekebishe, jamani ambalo tunaenda hivi.
Mm. Mm.
Sasa hivi tufanye hiki kitu. Lakini sasa hivi mpira sio huo. Mimi naushangaa mpira ukaa.
Umepita kwenye timu za kawaida za madaraja ya kati, umepita Tanzania Prison, umepita Mbeya City, umepita Yanga.
Yes. Polisi, timu nyingi nyingi tu hizo nimepita.
Yes, umepita. Yes. Ile baada ya maandalizi yale ya michezo, uelewa wa viongozi kuelekea kwenye mechi.
Yeah.
Kuna zile wa viongozi wanazungumzaga kwamba tunataka mwalimu ufanye hivi na hivi, ile kuambiwa kwamba kupangiwa kikosi. Hiyo hali imewahi kutokea ukiwa kwenye hizo timu zote ambazo umefundisha? Maanake imekuwa ni malalamiko ya makocha wengi wakiwa wanasema nilikuwa naingiliwa majukumu, napangiwa timu na hivi.
Mimi na bahati nzuri sana tuseme katika coaching career yangu.
Mm.
Kwa sababu kwanza mimi naamini ninachokiamini. Hiyo pointi ya kwanza.
Yes.
Kwa hiyo kiongozi hawezi kuniumbisha. Viongozi wanaweza kupatia mbona fulani hachezi, kama mashabiki wanauliza hivyo.
Mm.
Mbona fulani hachezi, lakini huyo kiongozi haji kwenye mazoezi, uwanja wa mazoezi.
Yes.
Akaona wachezaji gani wana perform ili mwalimu autumie. Hivi kuna mwalimu gani duniani asiyetaka mafanikio ya kushinda?
Hakuna.
Yaani mchezaji mzuri wewe kama hivi nakuona mchezaji ni coach bench, afu ni nende kwenye mechi afu nikafungwa.
Eh.
Hamna mwalimu huyo duniani.
Hakuna. Yes.
Walimu wote wanataka mafanikio kwamba na select kikosi ambacho kitaniletea ushindi basi.
Mm.
Lakini kama mchezaji discipline wise mbovu, unamwambia kuwahi mazoezini hawai. Bado wachezaji, washabiki na viongozi, huyo mchezaji wanampenda.
Mm.
Unanielewa? Wanataka, si ndio hivyo, wanakuja shinikizo hivyo.
Mm.
Anamweka mchezaji nje, anamweka nje kwa wachezi, afanye nini kila kitu. Timu hizi kubwa zina pressure kubwa na timu zile ndogo vile vile zina viongozi wanaweza kusema. Lakini mwalimu anatakiwa usimamie kile unachokiamini. Hiyo ndio kikubwa. Ukiumba kukubali viongozi wakakupa mawazo ukafanya vile, ikawa ni shida.
Mm.
Sisi tuliwaonesha kama viongozi wetu. Kwa mfano kama nilipokwenda Yanga, niliona kwa sababu nilikuwa mimi msaidizi kipindi fulani, naona makocha wanafanya makosa makubwa sana mabeki. Makosa wa timu inafanya makosa. Lakini unamwambia mwalimu asema okay, no problem, let us give another chance. Tumpe nafasi nyingine mchezaji, aambia okay.
Mm.
Lakini kocha, hebu tuambie, unadhani kwenye hivi vilabu vikubwa vya Simba na Yanga kuna imani kwamba nadhani ni mashabiki, lakini kwa uongozi mzima
Arekebishe. Yeah.
Mm.
kwamba kocha aliyefundisha Yanga hawezi kufundisha Simba, kocha mkuu, na kocha aliyefundisha Simba hawezi kuja kufundisha
Yeah. Hawezi kufundisha Yanga.
Yeah.
Yanga. Tukiondoa kocha mmoja ambaye aliweza kuvifundisha vilabu vyote viwili, yes, marehemu Mzirai, yeye pekee ndo alifundisha vilabu hivyo viwili.
Marehemu Mzirai. Yes.
Unadhani tatizo liko wapi hapo?
Tatizo ndio hilo ambalo la kasumba mbovu. Mimi nimeshaitwa na Simba. Unaona? Nilikuwa Mbeya wakati nimetoka prison. Nishaitwa na Simba, tukafanya mazungumzo ya kufundisha. Umeelewa? Na Mzirai alikuwa anawaambia this is the right man. Huyu bwana ni mtu sahihi. Kwa sababu Mzirai tunafahamiana, marehemu tulikuwa tunafahamiana vizuri. Kwa sababu hata mimi mambo fulani nilikuwa nikikwama labda nini ya conditioning kwenye mpira na kwenda. Mimi napenda sana kusoma kwa walimu wenzangu waliotangulia. Nilikuwa namfuata chuoni hapa, alikuwa mwalimu wa mchezo.
Mm.
Tunaongea naye, kwa hiyo akasema anapenda kujifunza. Mansuri marehemu Mansuri Maglamu naye kocha alikuwa Simba yule.
Yes.
Lakini he was friend of mine. Alikuwa rafiki yangu na hata kuna handout nyingine vitabu alinipa marehemu, Mungu amrehemu, alikwenda huko. Lakini kikubwa ni kwamba wewe mwalimu unatakiwa ujitambue kwanza. Mimi mwalimu sawa. Naweza nikawa kweli hilo unaosema kwamba Yanga ukifundisha Simba, lakini mimi nilitakiwa kabla sijatakiwa Yanga, nilitakiwa na Simba.
Yes. Ukipata nafasi leo hii Simba unaweza kwenda.
Nilienda kule Simba nikaongea nao, lakini baadaye ndio ikaja hiyo sasa. Umeelewa?
Yes.
Katika watu kukaa nao wakashauriana, akasema huyo Yanga.
Unaona bwana? Umeelewa?
Kwa hiyo
Akasema huyu bwana anaonekana Yanga Yanga. Kwa hiyo
kwa sababu tu umeenda kufundisha.
Ila binafsi leo hii klabu ya Simba ikutaka, uko tayari kufanya nao kazi?
Ni kazi. Hiyo ni kazi, mimi kazi mradi watoto zangu wapate mkono na kwenda kule, na hii ni profession.
Sasa. Sasa.
Hii ni profession.
Basi hebu naomba tutoe neno la mwisho kwa makocha wazao ambao sasa hivi kwenye ligi tunaona mwenendo wao sio mzuri. Unawashauri nini?
Ni hicho kama nilichoshauri, kama kunaona kuna ugumu wanatakiwa kusoma zaidi, ni kwenda kusafu tu. Sio lazima uitwe kozi ukafundishwa, lakini hizi kompyuta sasa hivi ziko, kila kitu kiko wazi, dunia kama kijiji. Unaweza ukatafuta ugumu wako unaopata wewe upi, ukasoma mbinu za Atletico Madrid, ukasoma wapi, kama mbali zaidi ukaenda Afrika na yenyewe kuna macoaches, uka Google, uka exchange maneno. Kitu kikubwa ni kuboresha elimu. Kwa sababu vitu tunacheza zamani hakuna kitu kilichokosewa.
Sawa sawa.
Yaani hakuna mwalimu eti alisoma huyu kizamani, hakuna. Kwa sababu kile kizamani ndio kina Pele walicheza mpira. Huwezi ukasema eti zamani wakaza au makocha na mambo ya kizamani, hamna cha namna hiyo. Yaani wewe ujuzi wako uliopata wakati ule ndio ulikuwa ujuzi sasa. Lakini sasa kwa sababu mpira ni science, kila wakati unabadilika na wewe unatakiwa ukimbie na mayo mabadiliko. Kwa hiyo walimu wazawa, ndugu zangu, nawaomba tukimbie na mabadiliko yanayokwenda na mpira, tupate elimu zaidi ili tuweze kushindana na sisi sawa, ili tuzuie soko ile na wanakuja wale watu wanaita cheap labor, wanakuja kwetu, wanakuja kuchukua nafasi, kwa sababu riziki tukipata Tanzania, mtu mkocha ukimwajiri Mtanzania atakula Tanzania, akitaka kujenga atajenga Tanzania, wataishi hapa nyumbani ya Tanzania. Mwalimu mgeni aje, lakini awe zaidi kuliko hata wale wa kawaida wanaokuja tunaona sasa hivi. Kwa hiyo wamevuzuka mawakala, mimi na walani hiyo kitu, kwa sababu kwanza waangalie nyumbani. Makocha wapo hapa hawana kazi, wafanye kazi.
Hebu vishauri na hivi vilabu vikubwa sasa ambavyo vinaonyesha wazi havina imani na makocha wazawa.
Na makocha wazawa,
Yes.
Mimi nasema walimu wazawa tuna uwezo, tupo. Mimi leo nipe timu yote kubwa katika hizi hapa kama chief coach nitafanya vizuri na timu itafanya vizuri, sababu nilikotoka nimeonesha naweza nikafanya kitu na naweza hata walimu, ndio maana unawasaidia mwalimu. Kama mzungu anasema twende huku twende huku, kwa sababu gani? Anakuona wewe mwalimu na uwezo,
Lakini kama makocha kigeni wanaweza kuja Tanzania wakafanya kazi, kwa nini nyie mnashindwa kwenda nje kwenda kufanya kazi?
sio kushindwa. Mimi nilishapata nafasi Rwanda, timu moja pale, lakini nilichoangalia alikuwa wakati ule mkurugenzi wa ufundi Kayuni, lakini sasa mimi nilichoangalia ni maslahi nayo,
Yes. Ah, manake
umeelewa? Kwa sababu mimi hapa na familia, sio nitoke pale nikapima mshahara wa Tanzania na mshahara ule,
Na mshahara kule.
Ah.
nikaona ule mimi mshahara mdogo, lakini huu Tanzania mshahara mkubwa, bado niko na familia yangu, watoto wanaenda shule na waona na kila kitu.
Yes.
Kwa hiyo sio kama watu wanashindwa, wameenda kama Tajudini alikuwa Malawi, kocha wengi sana kama wameenda Kenya, wapi wameenda, sio kama tunashindwa.
Yes.
Lakini kikubwa wao wataweza kutupa ile tunapata Tanzania. Tanzania hapa mpira kidogo unapendwa na mpira Tanzania watu wale wanatoa.
Ah.
Hata hao wa nje ndio maana wanakimbilia kuja hapa.
Manake manake wale wanakuja hapa kwa sababu ya pesa.
Sasa wewe unatoka unaenda kupata kwa sababu nipate sifa tu ya kwamba nimefundisha nje, alafu mshahara kidogo.
Nimeenda nje. Yes.
Hiyo hamna.
Basi hivi ndivyo tulivyoweza kukamilisha kwa siku hii ya leo. Tupo na kocha Juma Mwambusi, ugeni mzito kabisa tulikuwa nao studio hapa. Mimi nikushukuru sana kwa kufika siku hii ya leo.
Nashukuru, nashukuru sana.
Asante sana.
Nashukuru sana.